Katika makao makuu ya bunge la kaunti ya Machakos, wawakilishi wadi wakipitisha baadhi ya miswada ikiwemo makadirio ya bajeti. Katika mabadiliko hayo mapya, ujenzi wa makazi ya gavana umeondolewa huku fedha hizo sasa zitatumika katika Wizara ya Uchukuzi na Barabara.
Ripoti ya hiyo kamati ambayo imeruhusu upande wa gavana uweze kutumia pesa hizo kwa maendeleo. Katika hizo pesa, wizara ambazo zitaenda kufaidika zimeelezewa na wenzangu kama Wizara ya Afya, Wizara ya Kilimo, Vijana, Wizara ya Barabara na zinginezo ambazo zimeenda na kufaidika na kiasi kikubwa. Hii ni kufuatilia mambo ambayo gavana amepania kufanya kwa huu mwaka wake ambayo ni wa mwanzo katika ofisi, na ni kufuatana na manifesto yake ambayo alikuwa anasema chakula mezani, pesa mfukoni.
Wito umetolewa kwa idara zote za kaunti kubuni mbinu mwafaka za utendakazi ili kufanikisha mipango iliyo mashinani.
Lakini sasa kwa sababu tumepatia gavana watu wa kufanya kazi kwa ofisi yake, tunaamini ya kwamba na wao wataenda kufanya kazi. Serikali sasa imeanza, tutaanza kuwauliza maswali. Tulikuwekea hii pesa kwenye department yako, umefanya nini na nini na hiyo pesa kwa watu wetu? So ile kitu yenye tuna expect kuanzia saa hizi ni kuona watu sasa wakitoka kwa maofisi wakienda ground kwenda kuanzisha miradi kama ni ya maji, hiyo ya health na miradi mingine ya barabara. Sasa ni kungojea tu tuone ikianza. Kwa hivyo watu wetu wa Machakos tusikuwe na shaka, tunaye gavana mwenye anawajali na naamini ya kwamba ni Machakos peke yake kaunti, hata kama kuna kaunti nyingine yenye imefika hiyo kiwango ni moja ama mbili. Kaunti zingine bado zinang'ang'ana na kufanya vitu kama hizo za kuweka hao makatibu kwenye ofisi, kutengeneza bajeti zao ndio ziweze kuambatana na matakwa ya serikali iliyopo.
Hata hivyo, katika kikao hicho maalum cha leo, jumla ya makatibu 26 wa idara mbalimbali za serikali ya kaunti ya Machakos wameidhinishwa baada ya kupigwa msasa na bunge hilo.
12, Sections 4 and 9 of the Public Appointments, County Assemblies Approval Act 2017 and Standing Order 190 Sub-Article 5F approves the appointment of the following persons as chief officers. 1. Mr. Charles Chalo Mutinda, Chief Officer for ECDE and VTCs. I hereby call my Vice, Honorable Phoebe Koki, to second the motion.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.